Shirika la Viwango Tanzania tunasimamia ubora na usalama wa bidhaa. Tunaposema bidhaa feki inamaanisha sio bidhaa asilia. Nikitumia mfano mwepesi, unaweza ukawa na kalamu hii inaitwa Ashura, lakini ukatengeneza kalamu inayofanana na hii ukaita Ashura, lakini wewe haukuwa mmiliki wa ile brandi ya Ashura. Kwa hiyo TBS tunashughulikia, tunasimamia usalama na ubora wa bidhaa. Tunaposema bidhaa feki inasimamiwa na taasisi inayoitwa Tume ya Ushindani. Na bidhaa hiyo unatakiwa uwe umeisajili kwa maana ya ile kuonyesha ownership ya ile brand, na pale ambapo kunakuwa mtu mwingine au mzalishaji mwingine amezalisha bidhaa inayofanana na ile ya kwako, wao wanachukua hatua inayostahili. Lakini nimeelewa maswali na nafikiri mnamaanisha, mnaposema bidhaa feki mnamaanisha bidhaa ambazo hazina ubora. Kwa hiyo nimeona nitoe huo ufafanuzi wa ujumla, alafu nitajibu kwa muktadha wa ubora wa bidhaa. Kwa hiyo na tunapofanya kazi hizi niseme kwamba bidhaa inapokuwa sokoni inaweza ikawa haina ule ubora unaostahili, na pia inaweza ikawa sio asilia kwa maana ni feki. Tunapofanya kazi zetu, na wakati natoa wasilisho nilisema tunashirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo FCC. Kwa wakati mwingine tunapofanya kaguzi zetu sokoni tunashirikiana, TBS ataangalia ubora na usalama, lakini FCC ataangalia kweli kama ile bidhaa ni halisi kwa maana sio feki. Lakini na utaratibu wake lazima uwe umesajili ile brand na uwe unaifahamu ili waweze kusaidia kujua kama ile ambayo unairipoti ni feki au la. Nikianza swali la Mheshimiwa Kaijage, amesema raia mwema, vinywaji kweli ni vingi na vileo tumeviangaliaje na kiwango cha ubora. Ni kweli bidhaa za vilevi vimekuwa ni nyingi sana sokoni, na shirika la viwango limechukua hatua mahususi nyingi tu. Kwa mwaka wa fedha uliopita, kwa mwaka 22/23, mwaka 23/24, bidhaa mbalimbali za vilevi zilinunuliwa sokoni na kupimwa kuhakikisha kwamba kujiridhisha zina ubora gani. Na katika zile bidhaa nyingi zilikuwa zina ubora ule unaostahili, lakini chache, kwa mfano unakuta labda kinywaji kikali kinatakiwa kiwe na kilevi 45%, unakuta kina kilevi 40%. Ina maana mlaji amepunjwa kile kiwango cha kilevi. Lakini kwa kupunjwa hiyo bado iko katika ubora, tunasema haijafikia ule ubora unaostahili. Sababu kama unatakiwa utengeneze kilevi kina 45% ya kilevi, alafu umetengeneza kilevi kina 40%, tutasema bado hakina ubora. Kwa tathmini ile ilionyesha kwamba bidhaa nyingi zilikuwa zina ubora ule unaostahili, mapungufu yalikuwa katika kiwango cha kilevi na taarifa chache za kwenye kifungashio hazikuwa zinafikia. Lakini mbali na hapo, katika mwaka huu ambao tunao, mwaka wa 24/25, tumeenda sokoni na watu karibu 400 walihojiwa, na kwa kushirikiana na kitengo ambacho kinafanya tathmini ya kufanya tathmini ya vihatarishi sokoni, walipita na kuangalia vilevi vilivyoko sokoni, tumevipima tena, lakini pia kuangalia changamoto ni nini. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tumekiona sokoni, kuna kiwango kikubwa ya matumizi holela ya vilevi. Yaani bidhaa, changamoto kubwa tunayoipata sokoni si kwa maana ya bidhaa hazina ubora ule, lakini chache kweli zipo ambazo kama ambavyo nimesema mapungufu hayo, lakini changamoto kubwa ni matumizi ambayo sio salama ya vilevi. Unakuta mtu anakunywa kuliko ile inavyostahili, au anakunywa kilevi kile kinatakiwa kichanganywe na kinywaji kingine, anakinywa kikavu kikavu, lakini pia upatikanaji umekuwa ni mwingi. Lakini kwa kusema hivyo, tumechukua hatua, tumefanya hiyo ufuatiliaji na tuna taarifa na tunashirikiana na mamlaka zingine namna gani ambazo zina majukumu yale ya kuhakikisha labda leseni za upatikanaji au za maeneo ya uuzaji tunafanyaje ili ziwe ni bora na ni salama zaidi. Kwa hiyo changamoto kubwa ni matumizi holela, lakini tupo katika hatua ya kushirikiana na mamlaka nyingine ili kuona tunafanyaje kwa uzuri, kwa maana vilevi vipatikane, lakini basi vipatikane ndani katika mazingira salama na unywaji uwe ni mzuri zaidi. Na katika tathmini ile tulishirikisha wadau mbalimbali, kwa mfano Wizara ya Afya, TAMISEMI, katika kuichambua taarifa na kuona ni namna gani kwa ujumla kama serikali tunachukua hatua ili wananchi waendelee kuwa salama. Jamani, vijana wakiendelea kunywa kwa kiwango kikubwa, Tanzania miaka 20 ijayo, na sasa hivi tunaandaa Tanzania Vision 2050, tunataka wazee wajao wawe ni bora na salama na vizazi vijavyo viwe salama. Kwa kuna hatua ambazo zinachukuliwa. Kwa hiyo kikubwa ni sio uhafifu wa ubora, kikubwa Ni matumizi holela ya vilevi. Kwa hiyo niwaombe na ndugu zangu waandishi tuendelee kutoa elimu. Watu wanatumia vilevi kupitiliza na vinapatikana kwa urahisi. Najua na wenyewe ni mashahidi maeneo mbalimbali. Mtu anakunywa bila kuchanganya, anachanganya na kitu ambacho hakipaswi kuchanganya. Kwa hiyo hiyo ndio inaleta athari, lakini si kwa maana ya havina ubora, ni matumizi ambayo yamepitiliza, ambayo ni matumizi holela.